Asante, asante, asante sana, asante sana wapendwa wote ambao wameshaingia mpaka sasa hivi kwenye kipindi chetu na wale ambao wako njiani, tunawakaribisha walini. Kipindi chetu cha leo cha Bible Study kinakuja mara moja kwa mwezi, ni kipindi maalum cha maswali na majibu, na vipindi vingine vya Alhamisi vinakuwa ni vipindi vya kawaida vya Bible Study, vinaanza kuanzia saa 1 saa za Dallas, Texas mpaka saa 2. Kipindi cha leo kinakuwa saa 1 mpaka saa 2:30. Basi bila kupoteza muda, napenda kumkaribisha my colleague Brother Jerry aweze kutupa rules na regulations za kipindi chetu cha leo na kumkaribisha mtumishi na kuwakaribisha wote ambao wamefika, ambao mpo kwenye kipindi. Brother Jerry, karibu sana, endelea.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy kwa kutukaribisha na nichukue nafasi hii kukaribisha wengine wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha leo. Kumbuka basi laini zetu zipo katika mute kwa hivi sasa. Tafadhali endelea kuwashemasi, forward ile fly iliyokukaribisha katika kipindi, au kuwataarifu wengine wote kwamba kipindi chetu cha Bible Study kinachojia kwa hisani ya Makanisa ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Kama alivyosema Brother Jimmy, hii ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, na kama unaofahamu kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi cha maswali na majibu kwa dakika 90 bila kufundisha chochote. Inakuwa ni maswali freestyle yoyote yale ambayo unaweza ukawa nayo, ambayo umekuwa na wonder, inawezekana ni kitu kuishia kuulizwa lakini kupata nafasi ya kuridhika nacho, basi unapata nafasi ya kuuliza tena. Lakini kabla tuingie moja kwa moja katika zoezi hilo, naomba basi nimkaribishe mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua atafungua kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu sana Rev Dr. Nasua. Kuna katika mute hapo sasa, line yako iko hewani. Karibu.
Haiko mute kwangu.
Na unasema sasa hivi naona line yake iko hewani. Tampa few seconds, inawezekana amebanwa sehemu. Tunampa few seconds mchungaji ajaribishe kujinasua katika line hapo. Line yake haiko mute kwa hivi sasa, lakini kama unazungumza mchungaji hatukusikii. Dada yangu dada Olivia Andrew wa New Jersey, nitakuweka standby. Tampa mchungaji sekunde nyingine kama 5 akiwa bado hajaweza kujinasua pale, nitakuomba tufungue kipindi kwa sala ya jioni. Mchungaji, nakupa few more seconds.
Kama unatoka hivi nafikiri itaingia tena.
Okay. Basi tusipoteze muda, dada Olivia, kama uko katika sehemu nzuri, naomba tufunge kipindi kwa sala.
Kuna mtumishi Rwela vile.
Amen.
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 Tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, Baba wa mbingu na nchi. Baba, tuko tena mbele zako jioni ya leo tukikushukuru sana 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 kwa jinsi ambavyo umetulinda siku nzima ya leo. Na hata Baba umetupa tena nafasi nyingine ya kuingia katika kipindi hiki cha Bible Study, na siku ya leo ikiwa ni siku ya kuuliza maswali na kujibiwa. Baba, katika jina la Yesu tunakukabidhi kipindi hiki mkononi mwako, Mungu wa mbinguni. Tunakuomba Roho Mtakatifu ukawe ndio kiongozi wetu mkuu. Maswali na majibu yote yatakayoulizwa siku ya leo uyavuvie, e Baba wa mbinguni. Tupe ufahamu, tupe kujibu yale yatakiwayo, tupe maswali yale yatakayoenda kutuinua na kutukuza na kutupeleka level nyingine katika kukufahamu wewe, katika jina la Yesu. Baba, namkabidhi kila mmoja aliyeingia hapa akawe huru kuuliza kile asichokijua, na akawe huru hata yule anayejibu katika kufundishana na kuelezana katika jina la Yesu. Baba, tunakukabidhi kipindi hiki cha zaidi ya lisali moja, ukawe pamoja nasi Katika jina la Yesu. Tunaanza kipindi hiki katika jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Hallelujah. Karibu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Sana sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Olivia Andrew kutoka pale New Jersey kwa tufunge kipindi chetu kwa sala jioni. Basi chukue nafasi hii kwa niaba ya dawati hilo Umoja Bible Study kwa kukaribisha rasmi katika kipindi cha maswali na majibu. Line zetu wote ambao tuko live kwa sasa zipo muted. Bonyeza alama nyota 6 utakuwa hewani. Jitambulishe na palipo swali lako please ndani ya dakika 3, and then yule atakayekuwa anajibu ama kuchangia naye tutampa dakika 3 kwa siku ya leo. Karibuni, kipindi kiko hewani. Ruksa kwa mtu yote kuwa wa kwanza. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Ya, swali langu mimi lilikuwa matumizi sahihi ya mafuta ya upako. Ya, like kama miaka miwili na nusu hivi nilitoaga kikopo cha mafuta ya upako na mchungaji mmoja. Akanambia nikiwa na shida nipake kwenye paji la uso au ninywe. Lakini katika kipindi hiko karibia miaka miwili na nusu nikawa na matatizo, lakini swala la kunywa inakuwa au of course siwezi kunywa, ila kujipaka kwenye paji la uso huwa ninakuwa ninasahau, yani kwamba nakumbuka kwamba kitu ambacho kinachonijia cha kwanza ni kusali, nikitoka kusali kufunga, yani najisahau hata kama nina mafuta ya upako. Sasa najiuliza kwamba yapi ni matumizi sahihi ya mafuta ya upako kibibliko, au sababu kama sometimes hata baada ya kufunga na kuomba nakumbuka kwamba na mafuta ya upako, nikienda nikipaka najiuliza kwamba hapa haya mafuta yanasimama kwa imani yangu au kwa imani ya yule mchungaji. Amen. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua matumizi sahihi ya mafuta ya upako.
Amen. Amen. Sana sana kwa swali zuri hili. Nafikiri ni Brother Allen kutoka ndio.
Yes, Houston.
Amen. Asante sana. Now, swali nafikiri tumelisikia hilo na ni kitu ambacho wengi niweza nikasema mmeshawahi kutumia ama mmeshawahi kupakwa ama mnavyo katika toolbox yenu, aidha ya maombi ama otherwise. Nini tumizi sahihi la mafuta ya upako? Nini tumizi sahihi la mafuta ya upako? Karibu tujaribishe kuchangia hilo. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, *6, mara moja tu. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza and then changio lako ama jibu lako ndani ya dakika 3. Karibuni. Karibuni, karibuni mtu yote. Kumbuka kama ambavyo ulisikia katika sala, nia ni kujifunza pamoja. Kwa hivyo usifikiri labda jibu lako una lakini itakusaidia na wengine hata kama huna ukanalo, lakini kama unahisi kitu fulani, tafadhali jaribisha kuchangia katika hili. Na wakati unafanya hivyo, nitoe rai, ninapita barabarani ninapozungumza kwa hivi sasa, inawezekana line yangu ikapotea kidogo. Ikitokea hivyo, Brother Jimmy ata jump in. Kwa ikitokea hilo, mfahamu kwamba ndio siku ya leo itakavyokuwa. Lakini so far namshukuru Mungu tuko pamoja. Swali la kwanza hilo, nini matumizi sahihi ya mafuta ya upako? Karibuni. Najua ni swali zito, lakini linastahili kuchangiwa. Jamani, hebu tujaribishe kidogo hapo. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana. Jina la kwanza na pale ulipo.
Ya, mimi naitwa Dada Josephine Houston.
Jasmine umesema?
Josephine Houston, nimetumia leo.
Oh, Josephine. I'm so sorry. Okay.
Yeah.
Umeingia na namba tofauti leo.
Yeah.
Okay, karibu. Aha.
Yeah. Yeah. Yeah, mafuta ya upako ukisoma kwenye Biblia kuanzia Agano la Kale Yatumika sana kwa ajili ya kuanointi waliochaguliwa na Mungu. Tuliona hata Daudi, Samueli alitumwa akamanointi. Tuliona wafalme mbalimbali unakuta wanapakwa mafuta. Yalikuwa ni kitu sahihi kabisa. Nakumbuka hata mimi wakati napata kipaimara nilipakwa mafuta, unaambiwa kwa ajili kwamba umekuwa anointed uende ukafanye kazi ya Bwana, kwamba tayari wewe umeshakuwa imara enzi hizo. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kizuri, lakini kwa sasa hivi mafuta ya upako yamechukuliwa na naweza kasema mpinga Kristo au watu ambao wako kama Wakristo lakini sio Wakristo kwa ajili ya utashi wao. Ndio maana yanauzwa kwamba mafuta ya upako utakuta yanauzwa kama biashara. Mwingine anakupa kama hivi, anakuambia weka mlangoni, weka sijui hapa, weka hapa, kama vile wanavyofanya waganga wa kienyeji. Kwa hiyo yameharibu maana halisi, lakini matumizi ya upako yalikuwa na maana halisi kabisa kwa ajili ya kuwa anointing watumishi au watu wateule. Lakini sasa hivi imekuwa ni vurugu, kwamba imekuwa ni kama ni sehemu mojawapo ya vurugu za sasa hivi za kidini, hasa hawa watumishi wa uongo wanayatumia sana na kuyauza kwa sababu kwa ajili ya manufaa, kwa sababu yakiwa mengi mtu anapata hela zaidi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa hivi matumizi sahihi yamevurugwa na yanasababisha nakuta mtu atumii tena jina la Yesu wala atumii damu ya Yesu. Kwa hiyo ile inakuwa ni kama naweza nikasema nini wanasema hivi vimiungu, kama vimiungu au kwa sababu lazima awe nacho hicho. Nakumbuka hata mimi mwaka jana niliumwa sana. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ampenda Yesu akaniletea mafuta. Haya mafuta ni mazuri sana, naomba kabla hujaingia kwenye surgery uyapake, si kafanya nini.
Mm.
Mimi sana katika jina la Yesu nilisahau kwa kweli. Nakumbuka waliniombea, hata mimi mwenyewe niliomba, naingia surgery ni damu ya Yesu, na nikatoka salama na nikaendelea vizuri mpaka leo na sikuyatumia. Kwa hiyo mafuta ya upako kwanza ni imani ya yule mtu ambao unayeamini inaweza kukusaidia, lakini kwa namna nyingine jina la Yesu na damu ya Yesu ni kitu kikubwa, kwa sababu katika dunia sasa hivi yamebadilishwa sana na kuharibiwa na huu Kristo wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu
Amen. Umeanza vizuri kabisa dangu Josephine, na nitarudi na wewe kwa nyongeza kwa dakika moja. Msagati, niona line yako ina blink blink, nitakuja kwako. Sasa umeeleza vizuri nafikiri katika zile sehemu ambapo yanatumika sivyo. Sasa turudi kwa muuliza swali, lipi ni tumizi sahihi la haya mafuta? Hebu tukae hapo ulivyoona, naomba dakika moja. Lini ni tumizi sahihi la haya mafuta? Je, ni pale tu ambapo kiongozi wa dini anayatumia na kukupaka? Je, akikupa wewe ukaenda kujipaka nyumbani sio tumizi sahihi kwa mfano? Hebu tubaki katika dakika moja, nikuulize Josephine.
sahihi. Mtumishi akikupa mpaka ni sahihi, hata wewe unaweza ukayatumia pia nayo ni sahihi, lakini shida inakuwa pale inapochukuliwa kama sehemu ya biashara.
Okay.
Kwa wewe Mkristo mwenyewe inabidi uwe makini na uwe macho, usitegemee yale mafuta, tutegemee Yesu na damu ya Yesu. Vile ni vinani,
Je, ukipewa bure?
hata ukipewa bure pia yasikuchukulie nafasi ya Yesu, yaani ukamrepresent Yesu kwa mafuta, kwamba mafuta ndio kila kitu, ufahamu wako.
Kwa hivyo basi unaegama kwenye imani yako wewe binafsi ama imani ya yule aliyekupa.
Na kwangu mimi sio lazima sana ya pengine imani aliyokupa nayo mwenyewe ukiwa na imani nayo, lakini sio muhimu sana kama damu ya Yesu na jina la Yesu.
Okay.
Ukitumia hivyo ni zaidi hata ya mafuta, kwa sababu Yesu kamaliza kila kitu msalabani na damu yake.
Amen.
Kwa hiyo yani yasikuchukulie nafasi, kwa sababu ukiyazoea sana yanakuchukulia nafasi ya damu ya Yesu na jina.
Amen.
Waweze kutumia sana damu ya Yesu, utakuwa unatumia mafuta ambayo ni kitu kibaya.
Asante sana. Haya, Msagati, what says you? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mimi naona kuhusu hayo mafuta ni siko mbali sana na dada na mtumishi aliyepita kwamba hayo mafuta ya upako, yani ni kwamba wale wanachukua maneno ya kwenye Agano la Kale, ambalo Agano la Kale ni kwamba Yesu Kristo alileta Agano Jipya.
Mm-hmm.
Sasa hayo mafuta mimi kwa kumwambia tu yule muuliza swali atanisamehe kwamba haina tofauti na kwenda kwa mganga wa kienyeji na kukupa mavumba kwamba kayafukize.
Mm.
Kwa hiyo hayo mafuta ni kwamba Yesu Kristo alisema pale kwa yule mama kwenye mtungi pale kisimani kwamba mlikuwa mnasali katika mlima huu, lakini sasa hivi mtamwamini Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo mafuta yale ni kama wako kibiashara zaidi, wale ambao wanafanya ile watumishi wanaofanya hiyo kazi ni kama wako kibiashara zaidi kuongeza tu kipato cha, lakini nadhani hayana umuhimu sana. Damu ya Yesu Kristo ilimaliza kila kitu, ilimaliza, hakuna kuua vikuku, aliokoa mpaka vikuku, aliokoa sungura, aliokoa ng'ombe, aliokoa kondoo. Yaani Yesu Kristo alimaliza vyote. Hata ukimuona mtu sasa hivi anachinja kondoo anasema anaondoa sijui mila za sijui nini kwenye ukoo wetu, huyo ujue kwamba ameenda tu kwa mganga wa kienyeji, wala hamna mila yoyote, kwa sababu Yesu Kristo alifunika yote, aliokoa mpaka kuku aliokuwa anapelekwa kwa waganga. Kwa hiyo nimwambie tu mtumishi kwamba mafuta hayo usiweke imani katika yale mafuta, weka imani kwa yule aliyekuza ule mzaituni. Amen. Nimemaliza.
Amen. Amen. Asante sana Msagati kwa mchangizo mzuri kabisa huo. New Jersey, Olivia, nakuona una blink, karibu.
Asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Na hili somo nashangaa kwa nini wanafunzi tulioko kwenye mwaka wa pili tumenyamaza, kwa sababu ndio somo lililokuwepo sasa hivi darasani.
Amen.
Katika Yakobo 5:14 wanasema mtu wa kwenu akiwa hawezi na waite wazee wampake mafuta na atapona. Sasa yani yale mafuta kama tunavyofundishwa ni kweli matumizi yake kutumia mafuta ni sawa kabisa, ni sawa kabisa, ila yale mafuta yasiondoe jina la Yesu mahali pake, kwa sababu watu according professor alivyotufundisha amesema watu wamegeuza yale, yani hizo element kama mafuta, kama nini sijui chumvi, kama yani maji yanayouzwa, yani wameondoa nguvu, yani jina la Bwana Yesu katika matumizi yake wakalireplace na hizo elements. Tukapewa mfano kama kwa mfano Bwana Yesu, kwa sababu watu wanasema mbona Bwana Yesu alitumia mate kumponya yule mtu, lakini ile ilikuwa ni kitu cha mara moja. Na nakumbuka profesa alituambia akasema hatukumuona Bwana Yesu akitema gunia la mate akikimbia nalo kila mahali kuwaponya watu. Akasema ni hicho kitu kinakuwa kimetokea kwa mara moja, kinatumika na inakuwa imeishia pale, sio sasa kila wakati kila wakati ndio mafuta yamekuwa biashara, yamekuwa nini. Hapana, hicho ni kitu cha mara moja, ni mafunuo ya mara moja yanakuwa mtu amefunuliwa pale kwamba sasa leo tunatumia mafuta, na kweli yale mafuta yanakuwa na nguvu kwa sababu yanakuwa ni mafunuo ya wakati ule, sio sasa ikawa hilo kanisa ndio kanisa la mafuta. Kwa kidogo ninachokikumbuka ndio hicho. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana Olivia Angel kwa changizo hilo lako. Ametamka wale wanafunzi, na unaweza kujiuliza wanafunzi wapi? Anarifaa wale wanafunzi wa chuo chetu cha Biblia Umoja Bible College ambao sasa hivi wako katika muhula wao wa pili. Unaweza ukachungulia tovuti yao ambayo ni umojabiblecollege.org, umojabiblecollege.org kwa maelezo zaidi. Naam, umesema kitu kimoja hapo na natamani mtu mwingine aweze kuingia. Naweza kusema madini. Umesema kwamba moja hapo, nguvu inakuwa ya muda ule, kwa kile ama katika funuo lile ama kwa ono lile, right? Najaribu kwa paraphrase. Kwa hiyo nitakuwa sahihi dada Olivia nikisema kwamba unasema kwamba yale mafuta mtu alikuwa nayo, kama alikuwa brother yangu brother Allen, ilikuwa ni ono ama funuo sahihi kwa siku ile ama kwa wakati ule, akiendelea kuyatunza yakakaa kwake pale kwa mwaka mzima, and then akawa na sababu nyingine ya kuingia magotini na kusema kwamba oh, na yale mafuta bado nayo hapa, ngoja nimimine katika paji la uso, hayatakuwa na nguvu ile. Nitakuwa nimekusoma vizuri hapo dada Olivia kwa dakika moja?
Mimi ninachokiona kwa kaka Allen ni kwamba hana imani katika yale mafuta, kwa sababu yule mtumishi alipompa pale yale mafuta angeyatumia right away, Na pale pale angepona. Lakini kama ni mafuta umeweka kabatini na unayasahau kabisa, ina maana yani hiyo haifanyi kazi kabisa, hiyo haipo, haitafanya kazi kwa sababu imani yako haipo pale, kwa sababu na imani pia ina nani.
No, labda nikukate kidogo hapo, labda nikuingilie kidogo. Aliyatumia lakini hayakuisha, right?
Yes. Aha.
Na atanisaisha baadaye, hayakuisha. So swali hapa ni kwamba umepewa kwa sababu ya shida hii, maono ya yule mtumishi akupa haya, chukua mafuta haya, yatakusaidia.
Aha.
Kama nakusoma vizuri, umesema kwamba yatafanya kazi katika hili lililozungumzwa leo na sio shida ya siku za mbeleni, kwa sababu watu wengi wanakaa nayo kama kinga, right? Kuna nafikiri hata Msagati ama mwingine alikuwa amesema kwamba imekuwa kama mambo ya nguvu za kienyeji, right? Uchawi uchawi, kwamba hii ikishatokea hivi paka hapa paka paka hapa. Wewe unasema kwamba ni tumizi sahihi katika ono ama shida ifuatayo hii ya leo. Ikishapita, let's say ni mtu alikuwa anatafuta mtoto, akapewa bwana tumia hii, mtoto kaja kupatikana, kesho kesho kutwa ana shida ya kazi, akapiga magoti, nisaidie katika kazi, akumbuka oh, kuna yale mafuta hayajaisha na atumia. Je, unachosema katika changizo lako, kashika hii shida nyingine, akiitumia yale mafuta hayatakuwa na nguvu ile, kwa sababu hayakukusudiwa tangu mwanzo katika shida hii nyingine. Nitakuwa nimekusoma vizuri hapo?
Kwangu mimi ninaamini hivyo, lakini naomba nisaidiwe na mimi.
Amen. Amen. Asante sana. Ni mchango mzuri kwa kweli, na nakushukuru sana katika hilo. Karibu nisikie mtu mwingine.
Amen.
Area code 425. Amen, amen. Ndio wewe nilikuwa nakuita. Jina na pale ulipo tafadhali.
Ya, ni Winnie naongea kutoka ni Winnie hapa, niko kazini, samahani kama mnasikia makelele. Nilitaka niongeze, siko tofauti sana na watu ambao wamepita. Kwanza kabisa inategemea yale mafuta unakuwa unayatumia vipi. Kuna watu wengine wanakuwa wanayatumia, wanaweka imani yao kwenye yale mafuta na wanatoa imani kwa Bwana Yesu. Ile haitakiwi kabisa. Na mimi nina mfano wa rafiki yangu ambaye tulimaliza naye shule vizuri, alikuwa anampenda Yesu. Kipindi kimoja nikamtembelea, nilishangaa, nilishindwa kuongea, nikamwomba Mungu anisaidie niweze kupata njia ya kuongea naye. Alikuwa na chupa za mafuta kila mahali, sio moja. Anazo chumbani, anazo jikoni, anazo bafuni. Yaani sio chupa moja, anakwambia ni mafuta ya upako yako kila mahali. Kwa hiyo ina maana yeye alikuwa ameshatoa imani yake kwa Bwana Yesu na ameiweka imani yake kwenye yale mafuta, ndio maana alikuwa na chupa, yaani labda chumbani ziko tatu, jikoni ziko tatu, bafuni ziko nne, kila mahali unakwenda unakutana na chupa ya mafuta, na sio zile ndogo, ni chupa kubwa. Kwa kweli nilishangaa, nilishindwa kuongea pale pale kwa sababu sikutaka kuonekana niko very defensive na nilikuwa sikutegemei kukutana na kitu kama hicho. Kwa hiyo wewe unakuwa na imani ya aina gani unapokuwa unatumia yale mafuta? Je, unaweka imani kwenye yale mafuta ama unatumia kama point of contact? Kitu cha pili ni kitu ambacho ameongea dada Olivia. Kuna wakati unapewa special direction, special instruction. Nakumbuka labda kuna baadhi ya watu hapa kwenye Umoja, kwenye mwezi wa tatu tulifanya maombi ya watoto kwa mwezi mzima, tunafunga kwa ajili ya watoto na kuwaombea watoto. Nilipewa directions jinsi ya kutumia mafuta, chukua ya mafuta nafanya hivi, na ile ilikuwa ni kwa kipindi kile peke yake. Kwa hiyo kama ulikuwa umepewa instruction labda na Roho Mtakatifu, umepewa instruction na mtumishi wa Mungu kwamba haya mafuta yatumie paka hapa, labda ulikuwa unaumwa kipindi kile, huwezi kuyatumia kila wakati unless Roho Mtakatifu anakuambia kuna yale mafuta uliopewa yatumie. Kwa hiyo huwezi ukaenda tu kila kitu unaenda unayachukua yale unaenda. Kwa hiyo nafikiri inakuaga na upako ambao ni specific for a certain thing unless umekuwa directed tena na Roho Mtakatifu kufanya hivyo. Watu wengine wanaweza wakashangaa, lakini nitatoa mfano ambao mimi ulinitokea siku nyingi. Mimi sio mtu wa mafuta, lakini once in a while Roho Mtakatifu anaweza akakwambia hivyo. Tulikuwa tunaishi eneo moja huko Boston, nikaambiwa na Roho Mtakatifu kuyachukua mafuta, kuyaombea na kuzunguka nyumba mzima kwenye uzio unaweka alama ya msalaba na kutangaza ulinzi wa Bwana Yesu. That was special direction. Yani sio mtu aliyeniambia, sio mtumishi, lakini kuna wakati kutegemea na relationship ulionayo wewe na Roho Mtakatifu, kuna vitu vingine ambavyo anaweza akakwambia, watu wengine wanaweza wasielewe, wakikuona unafanya hivyo wakafikiria labda umechanganyikiwa. Kwa hiyo nafikiri mafuta inategemea na jinsi ambavyo unayatumia na unapewa instruction gani Na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe mwenyewe usichukue kwa sababu fulani alinipa haya nitumie wakati naumwa na kichwa, sasa hivi nina jipu naweza nikatumia, sasa hivi naarisha naweza nikatumia. Hapana. Je, Roho Mtakatifu anasema nini? Mungu awabariki. Ndio hayo tu.
Amen, amen, amen. Asante sana Dr. Winnie kwa changizo zuri hilo. Nafikiri sasa niko tayari kurudi kwa Brother Allen ili tuendelee na swali lingine. Brother Allen, nafikiri umepata nafasi ya kusikiliza majibu manne makubwa yaliyopanuka hapo. Dawati linaonea kwamba watu wengi wanasema kwamba usitegemee hilo, lakini kama ukitumia utumie katika tumizi lile lilosababisha upewe mafuta kwa mara ya kwanza. Kwako Brother Allen, tuko pamoja?
Tuko pamoja. Shukrani kwa wote waliochangia. Ni kweli kwamba mafuta sikuyanunua, ila nilipewa kwa matumizi ya kila siku, yaani kama vile mtu anavyopewa kidonge cha nini, boksi la Panadol, ndo nilipewa nitumie kwa jinsi hayo, na kwa kweli nafikiri nitaenda kukangia mayai.
Mm-hmm.
Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana katika hii. Haya, kipindi ni Umoja Bible Study, kipindi cha maswali na majibu cha mwisho wa mwezi siku ya Alhamisi. Tunakuwa tuko live kwa dakika 90. Tumemaliza swali la kwanza na majibu mazuri kabisa. Nashukuru wote ambao wameweza kupata nafasi ya kuchangia. Tuingie katika swali jipya. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, star 6. Karibu. Swali jipya. Mtu yoyote karibu. Na. Karibu, karibu. Alama ya nyota nambari 6. Kama unazungumza na sije kwa acknowledge, inamaanisha kwamba bado upo katika mute. Bonyeza tena alama ya nyota nambari 6, star 6, na utafanya hivyo kwa mara moja tu, itakutoa katika mute. Karibu. Kuna line moja ambayo nimeimute hapo kwa sababu nilikuwa nasikia movement, sisikii ukizungumza, kwa naamini kwamba inawezekana umeji unmute kwa bahati mbaya, lakini kama sivyo, karibu tuendelee. Karibu mtu yote kwa swali. Tupo kama watu 70 hivi sasa katika line. Naona kuna ubaridi ama kuna uoga ama kila mtu anataka kujibu tu, anataka kuuliza, inawezekana, lakini naamini kabisa kwamba kila mtu ana dukuduku. Kwa hivyo tujaribishe hapo, tujaribishe. Alama ya nyota nambari 6, star 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Nafikiri bado nasikika vizuri. Aha, kutoka Illinois, Baby Favor, karibu. Amen. Ama sio Illinois leo.
Amina, amina. Ubarikiwe kwa ukaribisho huo.
Amen.
Mimi nataka kuuliza swali, maanake neno la Mungu linasema hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Ila Musa alimuona Mungu. Sasa mbona sisi wanadamu, unasikia mwanadamu anakwambia nimemwona Mungu, nimemwona Mungu, tena anasema kabisa Mungu amenitokea. Hata mimi naweza kusema hiyo yote tunayasema, hata mimi nasema nimemwona Mungu kweli, amenitendea muujiza kweli. Unaona, tunasema wote, lakini kuna yule ambaye anasema nimemwona Mungu amenitokea, amekuja na kuambia na nguo nyeupe na msalaba na nini na nini, anakuambia jinsi alivyomtokea na alivyosimama, anakuambia nimemwona hana kwa hana na anaishi mpaka leo. Sasa mimi nataka nijibiwe hilo. Mtu anasema nimemwona, anakuambia kabisa amemwona kabisa kabisa, Na katika intercessor wapo intercessor ambao tunaomba wote, alikuwepo mtumishi wa Mungu anasema Mungu amenitokea, amekuja na hivi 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 na hivi, nimemwona hana kwa hana na amesema hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mpaka sasa anaishi. Mimi naomba hiyo unijibu hilo. Mpaka sasa anaishi. Mtu kama huyu amemwona Mungu, na hapo wanasema hakuna aliyemwona Mungu akaishi.
Aha. Amen, amen.
Sio kama nafikiri umenielewa mtumishi, sio wote tunamuona Mungu.
Asante sana. Na nafikiri nimekusoma kabisa. Unasema ambaye unasema umeona kwa macho, right?
Ehe. Ehe. Ehe.
Ukaishi tofauti na yule ambaye anasema amepata maono ndotoni. Mtu anasema anaweza kumdescribe, si ndio?
Ehe.
Nafikiri nimekusoma vizuri kabisa.
Sawa sawa. Sawa, asante.
Amen. Asante sana bibi yetu Bibi Favor kwa swali zuri hilo. Jaribisha kwa paraphrase basi. Muulize swali, nataka kufahamu, je, ni kweli ama tuwaamini wale ambao wanasema nimemuona Mungu? Na ukisikiliza zaidi anaweza akaanza kudescribe kabisa mpaka mavazi ambayo akamuona Mungu akiwa nayo. Kama muuliza swali ametoa mfano, siko mtumishi asema alikuwa amevaa mavazi meupe. Biblia katika Agano la Kale, sikumbuki kitabu sasa, anayekumbuka tusaidiane, imesema hivyo kwamba hakuna aliyemuona Mungu akaishi.
Kaishi.
Right? Aha. Sasa hawa wanaopita maprophets, manabii hao na baadhi ya watumishi wanasema nimemuona Mungu, na translation tunayoipata nisikiache nikae kwamba translation inayozungumzwa hapa ni kumuona kwa macho. Sio yule mtu anasema kwamba jambo hili limenitokea kwa kweli, nimeona Mungu ametenda. Muuliza swali hayuko huko, hayuko katika kutokewa na Mungu katika ndoto, ama umefanya sala yako jibu likatokea ukasema kwa kweli nimemuona Mungu. Azungumzi hilo, anazungumza wale ambao wanasema wameona Mungu kwa macho, right? Wakamuona kabisa ni yule pale, inawezekana ni mfupi, ni mrefu, ana ndevu, hana, amevaa kanzu, amevaa kitu kingine, huyo mtu huyo tumwamini ama mnasemaje? Je, kuna andiko ambalo mtu analo naweza katusaidia hapo, ambalo unasema kwamba fulani alimuona na akaendelea kuishi? Karibu tuchangie hilo. Alama nyota namba 6 itoka katika mute, jina la kwanza na pale ulipo, dakika 3. Karibu.
Hili ndio uliuliza liko katika Kumbukumbu la Torati.
Amen. Asante sana.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5.
Amen.
Ameni, ameni. Kujibu kaka Jerry, nataka niongeze B ya favor. Nataka niongeze yake. Je, kama hakuna atakayemuona Mungu akaishi, ina maana Mungu ana mauti? Ili tuanze kujiadhari. Amen.
Amen. Dada Sofia kutoka pale Florida ameongezea hilo. Ila sehemu ya mwisho sikuisikia, samahani. Unasema je, huyo Mungu akija kutokea inakuwaje? Kama mauti sijui.
Aha, neno linasema ukisoma Yohana hiyo 1:18 ndio inasema hivyo, hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Sasa swali langu B, yani A ndio hilo, B ya swali hilo, ina maana kama hakuna atakayemuona Mungu akaishi, ina maana Mungu ana mauti. Na kama ana mauti, basi tujiadhari ili tusitamani kumuona tuweze kuishi.
Na okay, nimekusoma sasa. Amen. Asante sana. Ni kona nzuri umetuongezea hapo. Ni kona nzuri. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajasikia vizuri, inawezekana kwa sababu ya sauti, amenukuu kitabu cha Yohana ambacho kimetaja specifically ile sentence anazungumza Bibi Favor, na aliongezea swali hapa Dada Sofia katika kipengele B, anasema kwa hiyo kama hivyo ndivyo, na paraphrase again, ni sawa tukifikiri kwamba tukimuona Mungu ndio siku yako ya mwisho, ndio siku ya mauti hiyo, na kama hivyo ndivyo tujiandae. Haya, karibu tuchangie hilo. Alama ya nyota nambari 6 itafungua laini yako, jina la kwanza na pale ulipo. Na kuona pale Arusha una blink. Dada Gloria, uko tayari?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Samahani, ongeza sauti kidogo, najua uko na alfajiri, but jitahidi. Aha, karibu.
Asante. Kwanza naomba nimshukuru Mungu kwa neema yake na ukuu wake mkubwa sana katika maisha yetu. Nafikiri nilikuwa ninataka kujibu lile swali la kwanza, nikawa nimebaki hapo hapo, lile la mafuta, ambapo nilitamani pia kusema tusiwe na historia ya kushikilia miungu, kwa sababu Kristo alikuwa na mafunuo kwa kila kitu alichokifanya. Wako watu waliponywa mara moja tu kwa sababu aligusa maji mate yake akafanya na mchanga akafanya matope, akampaka mtu akamwambia kanawe, hakurudia kwa mtu mwingine. Mambo mengi ambayo Mungu alifanya kwa mafunuo yalifanyika wazi. Na kwenye ulimwengu tunaoishi sasa hivi, hasa Afrika au Tanzania, watu tumekuwa tunatembea na vitu vya upako vingi, mafuta nini, tukafanya miungu, na hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Ndio nilitamani kujibu hapo. Hili swali la pili nilitamani turudi kwenye Kutoka mlango ule wa 3. Nafikiri nilikuwa natafuta wakati Musa alikuwa kwenye ule mlima akaona kichaka kinachowaka moto ambacho Mungu alijidhihirisha kwa njia ya kichaka ili kuongea na Musa kwa ajili ya kumtuma kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Na Mungu alisema, mimi ni Mungu ambaye niko. Mungu ukuu wake ni mkuu na utakatifu wake ni mkuu sana. Maana anaposema, kuna swali limeulizwa hapa, kuna maswali mawili ambayo ni lazima tuwe makini tunapoyajibu. Swali la kwanza kwamba hakuna aliyemwona Mungu akaishi. Mungu kwa ukuu wake anajidhihirisha kwenye ukuu wake na utakatifu wake. Na wako watu ambao Mungu anaweza kujifunua kwao, kwa sababu Mungu siye wa kuonekana kama vile ninaweza kukutana na Jerry au ninaweza kukutana na mtu fulani. Mungu ni mtakatifu, anajidhihirisha kwenye ukuu wake na utukufu wake au kwenye mambo makuu. Ile anachokiuliza Bibi Favor ni ule mtu kueleza kwamba nilimwona Mungu amevaa kwa njia hii, kwa njia hii. Hayo ni mafunuo au ni maono. Lakini kumwona Mungu ukasema Mungu ana sura hii, ana uso huu, kwa sababu yeye ukuu wake na utakatifu wake na nguvu zake ni za tofauti. Na ndiyo maana nikasema, nilikuwa nafungua nile ni upate ule mstari kwenye Kutoka ile 13, tutaona anapokutana na Musa kwa njia ya kijiti kinachowaka moto, na akasema mimi ni Mungu, mimi ndiye niliko ambaye nipo. Nenda akaseme ni Mungu yuko ambaye yuko amekutuma. Na alimwambia vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Yaani uovu wote uvuliwe, unapoenda mbele za Mungu uwe mtakatifu. Wapendwa, tuangalie sana mafunuo tunayoyapata kwa watu, kwa hisia za watu au kwa mambo ya watu. Ndiyo, Mungu anaweza kumtokea mtu kwenye maono na kusema naye na kunena naye. Ni ukweli, Mungu husema, Mungu hujidhihirisha. Lakini kusema Mungu amenitokea, hilo tuwe mbali. Kuna mtu wa Nairobi alisema nimemwona Mungu, kumbe ni Kalasinga ametoka, na watu wengine wakasema ni Kalasinga alipigwa na picha kabisa, amevaa nguo nyeupe. Hisia zisitufanye tumtangaze Mungu kwamba tumemwona Mungu kwa uso kwa uso. Sifikiri kama kuna mtu aliuona uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu, lakini si sura ya Mungu. Hiyo tuangalie kabisa tunapoambia watu kwamba tumemwona Mungu, na tusije tukaingia mahali ambapo tunakosea kuelekeza watu kuwaambia mambo. Angalieni kwenye Yohana mlango ule wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu, na hakuna chochote kilichofanyika pasipo huyo na neno kuwepo. Mungu anajidhihirisha kwa njia hiyo, na amejidhihirisha kwenye utatu. Na Yesu alipokuja, Biblia ilisema yule neno hakaja kwetu, akakaa kwetu, akafanyika kuwa mwana. Waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Mungu ni mtakatifu na nguvu zake zi mtakatifu, na hatuwezi kumuita Mungu mauti, hapana, hila kwa sababu yeye ni Mungu.
Anajidhihirisha kwa nguvu zake na uweza wake na ukuu wake.
Amen.
Hata sasa tunayaona yale maono yake kwa watu, tunaona zile nguvu zake anaposema na watu, lakini hatuna umbo la Mungu. Hilo naomba tusije tukafika mahali pa kumkosea Mungu.
Amen.
Hatuna umbo la Mungu. Yeye ni Mungu na nguvu zake ni kuu.
Amen. Asante sana. Amen. Asante sana kwa changizo lako zuri kabisa hilo. Mwalimu Glory Show ni saa 9:35 East Africa. Ameweza kuamka, yupo katika kipindi na ameweza kuchangia. Sasa sisi ambao tuko huku tumalizie hapo. Jibu lake kwa kifupi ni kwamba amesema kwamba hakuna mtu ambaye amesema, mtu ambaye atakuwa iko sahihi akisema amemwona Mungu kwa sura na kuweza kumdescribe. Kuna mtu anawaza tofauti hapo ama la kuongezea katika hilo? Karibu. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, star 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza na peo ulipo.
Mimi dada Josephine.
Oh, karibu. Ha?
Yeah. Mimi tu kwa kuongezea, yani kusaidia tu hata wengine kwamba jambo la kwanza inabidi ujiangalie, je, uwezo wako wa nguvu za Roho Mtakatifu unao kiasi gani? Na uwezo wa kupambanua roho, kupambanua mambo unao kiasi gani? Kama uwezo wa Roho Mtakatifu hauna nguvu za Roho Mtakatifu za kutosha na hauna uwezo wa kupambanua mambo, ni bora usiziamini hizi roho. Katika siku hizi za sasa hivi roho ziko nyingi sana. Mtu atakwambia nimemuona Mungu, nimemuona Yesu, mwingine mie Yesu kabisa. Mwingine anakuja tena YouTube ndio amejaa, anakwambia nilikufa nikaenda mbinguni, nikakuta huyu, nikakuta Kanumba, nikakuta hivi. Anaelezea vitu vya ajabu ambavyo Wakristo wana tabia ya kuamini amini sana kila roho itakupoteza. Kwa ni bora usiamini roho zote zinazokuja. Muamini Yesu, soma Biblia, omba Roho Mtakatifu atajifunua kwako. Au mafunuo ya watu mengi katika hizi zama yatakupoteza. Ukisikia tu kitu, ukiona una doubt, usiamini. Soma Biblia, muamini Yesu. Hizi roho ziko nyingi sana. Otherwise una nguvu sana za Roho Mtakatifu za kupambanua, ndio unaweza ukajua hii roho ya ukweli au hana. Sio, lakini otherwise achana na hizi roho. Hizi roho ziko nyingi sana. Za kila mtu ajifanya amefunuliwa hili, ameambiwa hili, ndio maana Ukristo sasa unayumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sana sana dangu Josephine kutoka pale H Town kwa changizo zuri hilo. Sasa kabla sijarudi Illinois kwa Baby Favor, naomba mtu ambaye ana wazo tofauti kama yupo, ambaye anasema no, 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 Mungu ameshawahi kuonekana na baada ya yule mtu akufa, na katika kuonekana huko wakati anakuja kwako akaweza kumuidentify kwamba ni mwanaume, ni mfupi, kitu kama hicho.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu Darwini.
Asante sana, nashukuru. Dada Olivia upo? Dada Olivia, naomba unmute. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Kuna safi nataka kuimba nini? Haya, karibu.
Yeah, sijui dada Olivia yupo wapi, lakini nilitaka tuongee pamoja kuhusu hili. Ilikuwa kama miaka labda miwili iliyopita. Dada Olivia simsikia mwanzoni, sijui ameenda wapi. Tulikuwa na maombi ya mkesha Boston, wa mama, wa dada, wa bibi, huwa tunakuwaga na tendency ya kufanya maombi ya mikesha.
Amen, amen.
Haya dada, sijui kama unakumbuka ule mkesha ambao tulifanya siku zile na nini kilitokea. Ndio huo mfano ninaotaka kutoa. Walikuwepo watu wengi, sina uhakika kama wako kwenye line sasa hivi, lakini dada Olivia tulisikia na yeye alikuwa ni mmojawapo wa watu waliokuwepo siku hiyo. Tulikuwa tumeshasoma neno sehemu ya kwanza, tukawa tunaendelea tu katika maombi, tunatakasa watu wanaomba. Ilitokea kitu cha ajabu ambacho mimi sijawahi kuona hivyo, na kulikuwa kuna nguvu za ajabu. Yaani alitokea mtu katikati ya sebule akasimama pale, sikuweza kuona kichwa chake, lakini niliona umbile la mtu ambaye alikuwa ameshika funguo. Dada Olivia, unakumbuka? Nikajiweka kwenye mute.
Alafu ukatoka ufunuo ambao Bwana Yesu alisema niko hapa, na alikuwa kufungua milango iliyofungwa na kufunga milango ambayo imefunguliwa na haitaki kuwa wazi. Kwa hiyo sasa sauti ilisema ni Bwana Yesu. Kwa hiyo sijui kama alikuwa ni Bwana Yesu au alikuwa ni Mungu, kwa sababu Mungu ndio Yesu na Yesu ndio Mungu. Lakini hatukuweza kuona sura, yani sikuweza kuona ile sura ni nani, lakini ilitoka sauti na kulikuwa kuna nguvu za kawaida. In fact, nilikuwa nimepiga magoti lakini nilijikuta nimeanguka kifudifudi, yani from nowhere, kwa sababu ya ile nguvu ilivyoshuka. Kwa hiyo sijui hapo utasema ni nini, kwa sababu ni kitu ambacho kilitokea. Kwa hiyo wachungaji walioko wanaweza wakatusaidia kusema hilo, kama huyo tulikuwa kwamba tulimwona Mungu au ilikuwa ni kitu gani. Na kama alivyosema dada Josephine, unatakiwa uwe na imani ya kwako mwenyewe, relationship yako na Mungu na Roho Mtakatifu. Kama unategemea za watu wengine, kwa kweli unaweza ukapotoshwa vibaya sana, kwa sababu vitu vipo vingi na vya, yani mafunuo yapo mengi siku hizi kwenye intaneti, kwenye YouTube, kama alivyosema, kila mtu anasema cha kwake. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama Mkristo unatakiwa usimame katika neno na uwe na uhusiano na Roho Mtakatifu. Kuna umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndio mwalimu, yeye tufundisha, yeye ndio anaweza akatambua kwamba hili limetoka kwa Baba, hili limetoka kwa Shetani. Tunakuwa hatuna Roho Mtakatifu.
Labda niingie hapo.
Kwa kweli
Yeah, samahani, labda niingie hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Naona kuna laini zimefumuka. Msagati namuona, Mama Kioma namuona, nitakuja kwao. Na naomba msubiri kidogo. Na naona na understand kwa nini uko namtafuta Olivia. Sasa swali langu liko very fupi kwako dada Winnie. Kusikia sauti, yes. Na macho yako je, yaliona mtu?
niliona mtu amesimama ameshikilia funguo, sikuona sura,
Uliona kivuli?
sikuweza kuona sura. Sijui ilikuwa ni kivuli, niliona kama mtu amesimama na kulikuwa kuna nguvu, yani ni kama mtu alishuka, sikuweza kuona sura yake, alafu nikaanguka kifudifudi, yani nimepiga magoti lakini nikajikuta nimeenda mbele kwa sababu ya ile nguvu iliyokuwepo. Dada Olivia labda anaweza akaelezea vingine vilivyotokea, lakini that is what happened.
Okay. Na wakati tunamsubiri Olivia afungue laini yake, na assume kwamba ilikuwa zaidi ya wewe na Olivia na mtu mwingine. Je, wote mlilizungumza hilo kwamba mmeona, ama walikuwa na kusikiliza wewe kwamba umeona kama ushuhuda?
Mimi niliona, lakini wengine walipata, yani ile nguvu waliisikia. Yani I don't know how to put it.
Okay, lakini hakuna aliyosema kwamba nimeona.
Hapana.
Walipata spirit, lakini okay.
Ila mimi
Ndio sehemu ambayo nilikuwa kwenda.
yes.
Okay, line zimefumuka hapa. Nitaanza na Mama Kioma, Msagati na kuona Mama Kamba, Mama Kapangala utakuja next. Karibu Mama Kioma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Ongeza sauti kidogo mama yangu.
Ninaamini wote tunaamini kwamba Biblia ni kitabu kitakatifu na kinasema yaliyo kweli, na imesema kabisa ya kwamba hakuna, Mungu alisema mwenyewe akiongea na Musa kwamba hakuna atakayemuona uso wake, akimuona atakufa. Na pale basi hata Abrahamu alipokuwa amemchukua mwanawe kwenda kumchinja, pale alipotokea malaika angesema amemuona Mungu. Labda kama anavyosema Dr. Winnie, walimuona mtu ameshuka, atakuwa alikuwa malaika. Utaona malaika, anaweza kutokea malaika, lakini sio Mungu. Hakuna atakayemuona Mungu akaishi. Mungu mwenyewe amesema kwenye Biblia, na wote tunaamini kwamba Biblia ni kitabu kitakatifu na maneno ya Mungu ni kweli na amina. Mungu hasemi uongo hata. Hakuna atakayemuona Mungu akaishi. Sema tu binadamu tunapenda kujikweza tu, yani uonekane wewe ndio unamjua Mungu sana. Nimemwona Mungu, nimemwona Mungu. Si kweli. Hakuna hata uwe mtakatifu wa namna gani ambaye atamuona Mungu hata siku moja mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sana Mama Kioma kutoka pale Dallas, Texas kwa changizo lako hilo. Nilikuona mama yangu Janet Kapangala Muna. Karibu. Ana Jacob na kuona utakuwa next.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mimi naomba tu niongee kwa experience yangu. Mimi wakati naokoka Nilikuwa nimekaa kwa chini ya mtumishi ambaye kila mara alikuwa anasema hivyo, nimemwona Mungu, Mungu kaniambia hivi, Mungu kaniambia hivi. Sasa na mimi nilikuwa ni mchanga sana wa kiroho. Maombi yangu yalikuwa, Mungu nataka nikuone, Mungu nataka nikuone. Nilikuwa na kiu kwa kweli kweli, nilikuwa na kiu, nasema Mungu, yani nilikuwa natamani nione yukoje. Baada ya kuomba sana, nadhani ilikuwa zaidi ya miezi hata 6, nilikuwa naomba kila siku. Siku hiyo yani out of blue, yani nilikuwa kama nimekata tamaa, nimeona kwamba labda hichi kitu hakipo. Huyo nikawa nimelala usiku nyumbani kwa mamangu na babangu, nikawa nasikia mwanga, yani kwanza jua, si jua, jua hilo jua kama ndani yake kuna moto, alafu kulikuwa kuna ngurumo, yani ngurumo ya kutisha, sio simba, sio yale mabawa ya ndege, yale ndege hizi tunazopaa nazo kwenda Tanzania, yani oh my God, ile siku naikumbuka mpaka leo, naikumbuka mpaka leo. Alafu nikawa naona yani nyumba yetu hapo tulivyokuwa tumekaa, yani naota, si ndio na ndio maono, si ndio ndoto. Nikawa naona wingu kama mawimbi ya bahari marefu sana, yanaenda juu, yanaizunguka nyumba yetu, kwa sababu nilikuwa naomba sana. Yanaenda, alafu mlio yanaenda wa wa, yanazunguka, yamejaa moto, yamejaa wingu. Kwa kweli ningesema kwamba nilimuona Mungu, labda nilimuona Mungu kwa njia hiyo. Nachosema ni nini? Mungu anajidhihirisha kwa mtu kwa njia tofauti. Yumkini kweli kuna wanaomuona, inategemea na utakatifu wako, inategemea umekaa vipi na Mungu. Yumkini kuna wanaomuona, lakini kuna wengine, mfano nimeshasikia watu, mtu anakuja kama mtu tu, kama mchungaji tu, anakuja pale alafu anadisappear, hamuoni tena. Sasa nashindwa kusema kwamba hakuna aliyemuona. Kama neno linasema kwamba hakuna atakayemuona akaishi, ni kweli, kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana na anatisha. Lakini kutokana na jinsi tulivyo, tunamuona kupitia njia nyingi. Mwingine unamuona akiwa amekupigania, amekuvusha kwenye ajali, alikuwepo pale japo hujamuona kwa macho, lakini ndio hivyo yani. Ndicho ninachoweza kusema. Lakini Mungu anajidhihirisha kwa mtu kutokana na jinsi wewe umekaaje na Mungu, kwamba anakuja kama kijana ni mzungu, hiyo mimi sijui, lakini uwaga anajidhihirisha kwa watu kwa njia tofauti tofauti, kwa sababu ya vile ambavyo wewe ulivyo. Mimi nilimuomba nikamwambia nataka nikuone uso wako kama mtumishi ninavyomsikia kwamba anakuonaga. Matokeo yake niliona moto, nilisikia sauti kali sana, hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Asante sana katika changizo zuri kabisa hilo kutoka pale Minnesota, kwa Mwalimu Janet Kapangala Muna. Nilikuona Ana Jacob, line zinaendelea kufumuka hapa. Kama uko tayari karibu. Najaribisha kuwaita wale ambao nimeona kimulika kwanza.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Huyu ni yule wa huyu sio New Jersey huyu.
Ni Virginia.
Huyu ni yule Virginia, karibu. Aha.
Asante sana. Ya, nadhani kuna mtumishi hapo amezungumza. Nilitaka tu kusema kwamba wakati mwingine tunaweza kuwa tunatokewa pia na malaika, sio lazima ni Mungu mwenyewe, lakini kwa sababu tunashindwa kupambanua kama huyu ni malaika au ni Mungu, kwa hiyo labda ndio maana hiyo confusion inakuja hapo. Lakini pia nilikuwa na swali lingine, nitasubiri mpaka baadaye kama nafasi itakuwepo. Asante sana, ubarikiwe.
Amen. Sana sana katika hilo tutakumbuka kuja. Naam. Swali limeweza kupata majibu ya kutosha. Sasa nitakaribisha nafasi moja. Na nafasi moja hiyo Ni yule ambaye anasema kwamba no, Mungu anaonekana na anaonekana kwa sura. Wengi wamesema kwamba katika maono tunafahamu hilo, katika ndoto tunafahamu hilo vizuri kabisa. Kwa kuwa muda, nimkaribishe mtu ambaye anasema kwamba mimi nilimuona kwa sura. Kwa sura. Ndio maana kumuona tunaweza hapa kumuona huko, sio kumuona katika maono kwamba aliniambia hivi. Sauti, wengi wameshasikia sauti, mifano iko mingi. Yupo ambaye anasema alishamuona kwa sura. Basi kwa ukimya huo,
Bwana Yesu asifiwe.
aha, umemuona kwa sura. Karibu. Jina la kwanza pale ulipo. Ndio swali lilipokuwa hapo, kwa na imani kwamba utabaki katika swali lile.
Mi dada Sofia. Amen. Ndiyo mtumishi.
Umemuona kwa sura. Aha.
Dada Sofia anatoka Florida. Swali zuri sana nimelipenda.
Karibu.
Mungu akubariki sana Bibi Favor. Nilichotaka niseme sio mimi nimemuona kwa sura. Ukiangalia hata ukisoma Waamuzi kwa muda wetu tukasome tu 13:22, Manoa na mke wake ni wazazi wa Samson, walikuwa wamesema wamemuona Mungu uso kwa uso, lakini katika uhalisia hawakumuona Mungu, bali walimuona kwa mfano wa malaika. Kwa hiyo watu wengi hata ukisikia hapa maelezo yalikuwa yanatoka hapa, watu wameona kwa mfano wa malaika, sio kama Mungu kwa Mungu. Ni kweli kabisa, siku utakayemuona Mungu hautaishi, sitaishi, nitakufa. Amen.
Amen. Asante sana katika hilo. Bibi Favor, naambiwa hauko Illinois siku hizi, uko Washington State. Karibu. Majibu umeweza kuyasikia hapo. Umeridhika? Bonyeza alama nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Amina. Mimi nimeridhika kabisa na ninajua, ndio maana nikakwambia nikaanza kusema Musa peke yake, nilitanguliza hivyo. Mimi nilikuwa najua hii ni Bible study, tunajifunza. Sio wote ambao wanauliza maswali kusema hawajui. Wana nani wanakuwa tunajifunza. Mimi ninaelewa kabisa, na Mungu awabariki sana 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 wote ambao wamejibu. Mungu awabariki, ambariki mtumishi wake Gloria kutoka Tanzania, amefafanua vizuri sana sana sana, na Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa hilo. Na next clarification kidogo, mtumishi wa Mungu wakati anachangia swali lake, hata yeye alileta katika kupose Dr. Winnie akusema kama alimuona kale Mungu, asema hichi kilitokea, na akajaribisha kupata mwenzake ambao alikuwa wanasali wote, ili aweze kutoa shuhuda hiyo, nini ambacho anakikumbuka yeye kwa siku hiyo. But alisema sasa alichokiona ni kitu kama kiwiliwili, kitu kama kivuli. Hakuidentify moja kwa moja kwamba ni Mungu, but ni mfano mzuri kwa sababu is what we call a near call ambaye mtu ameweza kukutana nayo. Kwa hiyo nawashukuru sana sana katika hilo. Ukiangalia basi muda wako, tumemaliza theluthi mbili katika zile tatu za siku ya leo, tunaingia katika theluthi ya tatu. Niwashukuru wote ambao wameweza kujibu kwa wakati, na vile vile huyu anayemkaribisha kwa hivi sasa, kwa vile ambavyo aliweza kuwa hakutaka kutoa nje ya mada, alikuwa na swali lake, lakini alipata kuomba nafasi ya kuuliza swali wakati hili lingine linachangiwa. Dada yangu Bwana Jacob kutoka Virginia, karibu kwa swali jipya.
Asante sana, nashukuru. Okay, asante sana, nashukuru. Mimi nilikuwa na swali, kitu ambacho nimejiuliza muda mrefu sana. Kuna baadhi ya mistari ya kwenye Bible na ambao mnaijua Bible vizuri, naomba mtachangia, ambapo kuna mistari ambayo inalaani, kwa mfano vitendo fulani fulani ambavyo vinafanywa na binadamu ama wazazi, kusema kwamba na vizazi vyao, yani na watoto wao wamelaaniwa pia. Sasa hapo mimi huwa nashindwa kuelewa, kwa sababu mara nyingi tunaamini kwamba watoto ni malaika, hata tukichukulia yani kwenye mazingira tu ya kawaida unakuta watoto wanazaliwa katika mazingira ambayo hayampendezi Mungu, lakini wamejikuta pale, hawajui kitu kingine chochote zaidi ya mazingira yanayowazunguka. Kwa hiyo wataendelea kukua wakijua yale mambo ama zile tabia kwamba ni kawaida. Sasa lakini kama Biblia wakati mwingine inasema labda Kama wazazi wamefanya hivi ama kuna uzao fulani umefanya, basi na vizazi vyote na watoto wao wote wamelaniwa. Hapo inakuwaje? Kwa sababu naona kama sio fair kwa wale watoto waliozaliwa katika mazingira hayo. Mfano mdogo tu, haya mambo ya ndoa za jinsia moja, watoto wamekuwa adopted, mtoto mchanga kabisa anakuwa anamuona baba na baba, anaelewa ni kitu cha kawaida. Sasa ina maana kwa vile ile familia ni kama imelaaniwa kwa sababu kitendo anachofanya sio cha kumpendeza Mungu. Je, ina maana na huyo mtoto naye amebeba laana? Au labda ni wazazi ambao ni walevi, ama labda ni mtu ni muuaji, au labda ni mama anajiuza mwili akapata mimba huko, ina maana yule mtoto kalaaniwa. Naomba mchango wenu, asanteni sana.
Asante sana dadangu Anna Jacob kutoka Virginia kwa swali zuri kabisa hilo. Laana ya vizazi, kwa maana ya laana inayokuanzia kwa babu fulani ikaja katiririka katika DNA yake. Natumia the word DNA hapa. DNA yake yote ikawa imepata laana kwa sababu ya kosa la yule. Na Biblia kalivyonukuu hapo, kuna sehemu inasema kwamba watoto ni malaika. Sasa inakuwaje? Muuliza swali anataka kujua kwamba inakuwa kwaje hapo. Kwa nini laana ile inawakuta watu wasio na hatia, tena ambao wameitwa malaika? Najaribisha kuparaphrase. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Karibu. Jina la kwanza hapo, tuchangamkie hilo. Laana zinazozungumzwa katika Biblia ambazo zimetiririka katika uzao, katika vizazi. Okay, is it fair kwa wale wengine? Na kama inaruhusiwa kuendelea kuongeza, nasema kwa wale ambao hata hawajui, hata wewe mwenyewe katika line inawezekana upo katika hilo na hata hujui kwamba kuna laana inakutembea na wewe. Unahisi labda ni bahati mbaya ama ni mikosi, lakini kumbe ni laana. Tuchangie hilo. Alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo. Karibu. Tusipate baridi, tusipate baridi, changamke. Kipindi huwa tupate baridi. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen, amen, amen. Anza nyumbani. Nissan, karibu.
Amen. Kwanza nashukuru nimesikiliza maswali ya kwanza, nimechangiwa vizuri sana. Kwa hili alilosema huyu dada wa mwisho kwenye swala la mtoto, kwa mfano especially kwenye hizi watoto wanaozaliwa kwenye ndoa za jinsia moja au baba wawili au mama wawili, nitalijibu labda kimaono yangu mimi ninavyoliona kwa sasa hivi. Kwa watoto hawa wadogo wanapozaliwa hawakuchoose kuzaliwa kwa nani, ndo yale tunarudi kule kule kwenye mambo ya wakati mtoto amekuwa rape, yule mtoto msichana akapata mimba na akazaa, yule mtoto hakuchoose kuwa katika hiyo position, lakini amezaliwa kwenye hiyo familia. Na nafikiri kwa uelewa wangu mimi ni pale ambapo tunapowalea hawa watoto wamelelewa kweli na baba na baba, lakini kuna ambao wazazi wao ambao wameshakuwa watu wazima, wazazi wao walikuwa katika hizo hizo ndoa za jinsia moja, lakini wao hawapo kwenye hizo ndoa za jinsia moja. So nasema hivi kwamba kuna neema ya Mungu kwamba hawa watoto wanaozaliwa kwenye hivyo vizazi, pamoja na kwamba kweli ni laana na umetenda dhambi na vitalaaniwa vizazi wako mpaka vizazi 7 na 70 wakati umemkosea Mungu. Pia kuna neema alivyokuja Yesu Kristo kutukomboa. Kwa hiyo kuna hilo nalo, watoto wanapoendelea kukua wakawa sasa ni watu wazima, you can make your decision, kama vile ambavyo unaambiwa kwamba mtoto, waacheni watoto wadogo waje kwangu msiwazuie. Wale bado hawajajua mabaya, mema wala mabaya. Hata ukiangalia leo especially kwenye hii society yetu ya hapa Marekani, watoto wadogo ambao hawajaanza kufundishwa kuwachukia watu weusi au kuchukia watu weupe hawajui. Ukiwaacha hivi kwenye playground they play, hawajui color ya huyu mtu, hawajui huyu mweusi, hawajui discrimination. So you can tell kwamba katika watoto kuna uwepo wa Mungu ndani yao. Sasa wanapoendelea kukua wanakutana na hii society, Wanapoendelea kukua, wanafikia sehemu labda ndio kipindi ambacho sasa wameshamachua, wanaweza kupambanua mema na mabaya. Sasa that's when ambako Mungu anategemea sisi kama makuhani wake kuwapitishia elimu kwamba labda wanaweza wakapata kumjua Mungu barabarani kwa kusikia neno la Mungu, au shuleni, au kwa marafiki, wakabadilika kabisa na wakaokolewa. So ni dhambi sana hivi vitu vinavyotokea, na tunaona kama kweli ni mwisho wa dunia, lakini mimi naamini hakuna mtoto aliye choose kuzaliwa kwenye ndoa ya jinsia moja, au kuzaliwa na mama wawili, au kulelewa na mama wawili. But akishakuwa atakuwa na hiyo choices. Sasa hapo ndo ambapo ile roho inatakiwa kuokolewa, kusikia mema, na neema ya Mungu iingilie kati. Amen.
Amen. Kwa hivyo kama yule mzazi amelaaniwa, which ni muuliza swali alipo hapo, kama nimekusikia vizuri, unasema kwamba mtoto hayatomuhusu hayo, hatapata hilo, ile laana, kwa sababu issue sio dhambi hapa, issue ni laana. Kwa hiyo swali ipo katika laana. Laana ya yule mzazi itamfikia huyu ambaye ni mtoto huyu malaika.
Na nakumbuka laana ni kwa matendo. So ndio maana nasema kwamba sio kwamba hizo laana hazipo, hata sisi wenyewe ambao tumeshakuwa sasa hivi hatujui wazazi wetu walitenda nini na kama tunatembea na laana au hatutembei na laana. Ndio maana tunarudi kusema kwamba neema, yani hamna mtu ambaye ana uhakika kwamba hatujalaaniwa vizazi vyetu visaba, none of us knows. Basi kuna hiyo neema kwamba Yesu amekuja akasema nimewakomboa. Sasa hivi hamna mtu ambaye ameambiwa sijui chinja ng'ombe au ukichinja, ukirudi kule nyuma kwenye mambo ya sadaka ya Kaini na Abeli kwamba sadaka yako imekubaliwa, kwa hiyo wewe unajua una uhakika kwamba Mungu amekubali sadaka yako. Ndio maana ile kipindi cha Agano la Kale kulikuwa hivyo vitu viko huko, lakini sasa hivi baada ya kupita kwenye Agano Jipya kuna neema sasa.
Amen.
Hilo ndo ambalo linatukomboa sisi na wengine wote ambao watakuwa wamezaliwa katika dhambi au laana. Amen.
Amen. Amen. Asante sana, alikuwa ni mke wangu huyu akichangia Msagati na kuona. Karibu. Umeondoka katika mute. Haya, mtu mwingine yote alama nyota.
Amen, amen, amen.
Amerudi. Amen. Karibu. Ha?
Mimi nilikuwa nataka kuchangia, ngoja nipunguze, niko kazini hapa. Mimi nilikuwa nataka kuchangia, siko mbali sana na wenzangu waliopita, kwamba neno la Mungu linasema, maneno ya Mungu najua, lakini siwezi kusema liko sehemu gani, lakini najua sana kwa kichwa kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Sasa unakuta mzazi kama wale wazazi wa zamani anafanya jambo la ajabu, labda alikuwa mchawi, unamuona analisisha mpaka wajukuu, analisisha huyu. Sasa ndio ile inaenda kizazi na kizazi. Lakini punde tu pale mtu mmoja atakapogundua kwamba kuna kitu kinatufuatilia, aidha ugonjwa, aidha nini, unakuta wengine wanafuatiliwa na magonjwa yale ya kulisi yale. Ukishagundua tu kwamba hapa kuna kimemuua babu, imemuua nani, imemuua nani, unajua tu kwamba hii kuna tatizo lilifanyika mbele na mtu mmoja ndiye aliyekosea. Ukishaenda kumrudia Yesu Kristo, pale sasa ndio unarudi kwa Yesu Kristo, unampokea Yesu Kristo, unaingia kwenye kizazi kipya ambacho hakina laana. Kumpokea Yesu Kristo, mimi nasema ndio suluhisho la amani ya vizazi vyote vyenye laana. Lakini kwa kweli huo mlolongo upo mpaka leo kama watu hawajagundua kumrudia Yesu Kristo. Ni hayo tu.
Amen. Asante sana katika changizo zuri hilo la Msagati.
Amen.
Nikaribishe mtu mwingine kama yupo. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Swali limekaa katika laana. Amen, amen. Karibu Brother Allen kutoka pale H-Town.
Ya, na mimi naungana na wote wawili waliotangulia. Kwa kweli hakuna laana yote anaipata mtoto, kwa sababu kwamba sisi kama alivyosema waliotangulia kwamba ukishakuwa ndani ya Yesu, yani kwamba utawezaje kuilani tawi bila kulilani shina? Kwa hiyo kwamba kama Yesu, kama unaweza kumlani Yesu, basi utaweza kumlani mtu aliyekuwa ndani ya Yesu. Otherwise there is no way binadamu aliye katika Kristo akapata laana ya namna yoyote. Kuna watu wengi wamezaliwa katika uchawi na washarithishwa uchawi, lakini Mungu amewatoa huko. Na hata ukisoma wafalme wa Israeli, Manase anawapitisha watoto wake kwenye moto. Manase huyo anakuja anazaa mtoto mzuri kabisa, yaani yeye Kwamba amemuuzi Mungu kiasi cha kwamba Mungu amemchukia kabisa, kwamba yeye anafanya sadaka za kupitisha watoto kwenye moto, lakini Manase anakuja anazaa mtoto mzuri. Hezekia anakuja anazaa Hezekia mfalme mzuri kabisa, anakuja anazaa mtoto Manase ambaye ndo anakuja anapitisha watoto kwenye moto. Ukiangalia kizazi na kizazi, there's no way kwamba kweli wewe binadamu wa kawaida anaweza kulaaniwa na Mungu kama akuwalaani hawa watu ambao wanapitisha watoto kwenye moto. Na katika hiyo dada aliyosema mwanzo, ile ni Ezekiel 18, anasema kwamba nani hii methali ya kijinga isitumike tena, kwamba baba amekula zabibu, mtoto meno amepata ganzi. Yaani baba amekunywa wanzuki, mtoto amelewa. Mungu anasema methali hiyo ya kijinga isitumike. Atakayekunywa wanzuki atalewa yeye mwenyewe, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa na si vinginevyo. Sio kwamba dhambi atende baba akaje kaibebe mwanawe, ila kuna consequences unapozaliwa katika familia ya ulevi, kwamba unaenjoy kuona chupa za bia, unaenjoy kuona baba anavuta sigara, unaenjoy kuona sigara, mama anafanya umalaya, unaenjoy kuona vile vitu. Kwa hivyo unajirithisha, unakuwa vile, ni consequences zile za vile vitu, lakini sio laana. Kwamba laana, kusema laana mtu abebe nani. Kina Rahabu ameingia katika ukoo wa Yesu, malaya. Yule Tamari amezaa na baba mkwe wake, ameingia katika ukoo wa Yesu. Kwa hiyo hivi vitu vyote kwamba tunajipenda kujiingiza katika laana, kwa sababu kuna watu wanafaidika na hivyo vitu vinavyoitwa laana, kwa sababu wao ni wataalamu wa hivyo vitu vya laana, yaani wao ni expert katika mambo ya laana. Kwa hiyo wasipoingiza watu kwenye laana watakuwa hawana kazi. Kwa hiyo kwamba wanaingiza watu kwenye laana ili maexpert waje kutoa, lakini kwamba kiukweli hakuna laana ya namna yoyote. Wewe mwenyewe ukishaingia ndani ya Yesu, Yesu ni shina, wewe ni matawi. Kwa hiyo kama kabla hajakulani wewe, inabidi akamlani Yesu. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana Brother Allen kwa changizo zuri kutoka pale Houston. Kama sirudi kwa muuliza swali, najaribisha kidogo kukunja kidogo, najaribisha kukunja watu mikono ili swali liweze kunyooka vile ambavyo nilikuwa nategemea litakwenda. Tunakubaliana kwamba tatizo linaweza likaombewa, right? Kama kuna tatizo likaombewa na likaondoka, ikasemekana kwamba hiki ni kitu ambacho kimeshika familia fulani, kama nikirudi kwa Brother Allen katika mfano wake wa walevi, kwamba babu alikuwa mlevi, baba ni mlevi, mtoto naye mlevi, tunakemea, tunakemea, tunaondoa, ikaisha. That's not what the question is. The question is, yule babu ambaye alilaaniwa, kama nilivyoeleza vizuri dadangu Ana, alilaaniwa kwa sababu yoyote ile alilolaaniwa nayo, lakini ikawa yeye na vizazi vyake. Na hiyo mifano ipo katika Biblia. Mwenye swali anataka kujua kama nimesoma vizuri, how is that fair? Na tunaonaje? Na kuna baadhi ambao wamejibu wamesema kwamba hilo laana halipo, hilo nalichukulia kama point ya mtazamo. Lakini je, kama mwelewa vizuri swali, kwa nini hilo lipo? Kwa nini hilo lipo? Is it fair kwa mtu kukutana na laana ambayo hata haikumuhusu, hakujua? Mwenye swali amekaa hapo, hayupo nafikiri, na dadano unaweza kanisaisha, hayupo kwenye kwamba hili linaweza likaombewa likaisha, hayuko hapo. Yupo kwenye kwa nini huyu mtoto ambaye ameitwa malaika amekumbana na kwa Kiswahili cha mtaa amekutana na zali ambalo sio lake. Tujaribishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ya jinsi ulivyonielewa kaka Jerry ni sahihi kabisa. Mimi sizungumzii laana ya mzazi amekasirika anampa mtoto na vitu kama hivyo. Ninaongelea mistari ya kwenye Bible. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba hiyo laana haipo. No. Bible inaeleza ukweli.
Amen.
Mimi nataka kujua, je, ni sawa? Eh? Unless kama hiyo mistari
Amen.
Yesu asifiwe.
kwenye Bible, kwenye Biblia ya zamani, Agano la zamani. Kwa hiyo anasema kwamba
Tunakuja New Jersey, subiri kidogo.
Yesu alipokuja alitengua hizo na vitu kama hivi, labda ndio nitaelewa.
Aha.
Lakini nilichotaka kujua, je, kweli ni haki? Kweli inatendeka kama inavyosema kwenye Biblia, wakati hawa ni watoto tunasema kwamba ni malaika? Asante sana.
Asante. Basi tuko vizuri. Sasa tunakwenda New Jersey. Karibu dada Olivia.
Amen. Biblia inasema na wapatiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Huyu ni Mungu mwenyewe kasema, anawapatiliza, anawapatiliza, ni yeye mwenyewe kasema. Kwa hiyo kwa Mungu hatuwezi kumwambia kwamba yuko fair au hayuko fair.
Kwa sababu yeye ndivyo alivyosema kwamba anawapatiliza. Kwa hiyo lakini mwisho akasema anawarehemu maelfu na elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo kama wenzangu walivyosema, wale ambao wataamua kubadilika na kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye kwa kutundikwa pale kwenye msalaba alifanywa laana na akaiondoa laana kwa wale ambao watampenda na kuzishika amri zake na kuokoka kwa kumaanisha, ile laana itakuwa imekatikia hapo na haitaendelea. Amen.
Amen. Asante, na umetupeleka sisi kutoka kwenda pale. Kwa hivyo Mungu ametoa laana. Kama alivyosema muuliza swali mamangu wa maana, na umesema katika na baadhi waliochangia walikuja katika hizo kona kwamba inaweza ikaje, labda mimi sisikiki ama ndio ambao usikiki. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ndio usikiki kufafanua vizuri.
Okay.
Ulikuwa umekatika kidogo.
Amen. Bibi Paul ulikuwa unazungumza kitu, karibu. Okay, labda alikuwa anachangia mboga.
Kaka Jerry, ni wewe ulikuwa unaongea hatukukusikia, wewe ulikatika.
Aha, okay. No, asante sana. Kama nasikika vizuri sasa hivi, kwanza samahani kama nilivyosema siko katika sehemu rafiki. Nilipokuelewa umesema kwamba una acknowledge kwamba Mungu katika maandiko alitoa baadhi ya laana ambazo ziko documented na zinaweza zikatoka, lakini kwa wale tu ambao wamekuja kukiri kivyao, si ndivyo? Wakapata msamaha, wakaondokana na ile laana. Mtu amechomeka hapa studio anasema vipi kwa wale ambao hawajui kwamba katika laana? Mungu anaweza akarudi akaamua kuifuta tu, kwa sababu anakuta ni mjukuu hahusiki na chochote, yeye anafikiri ni bahati mbaya tu, kile akifanya mitihani yake anafeli, akili yake nzito, kumbe kuna laana. Safari hii inahusiana na hekima ama niseme ya akili za watu, lakini anapambana tu na mapishi na kadhalika, hatoboi, kila akienda anapiga zero, kumbe walikuja kulaanika. Sasa mtu kama huyu ambaye hajui kwamba hilo ndivyo hivyo, na nalipea kwa mtu yoyote, sio lazima dada Olivia. Huyu je, inakuwaje? Mungu anaweza akaja akaifuta? Tunaweza kuzungumza katika Bible, ama ni mpaka mtu amfuate ama yeye mwenyewe ajue kwamba bwana, hapa ni laana, inabidi uende kwa Mungu, sio ya kwako ndio umekutana nayo katika familia, basi inabidi uende kwa Mungu. Changia katika hilo, karibu.
Lakini alivyosema mwanzoni, kama alivyosema kwamba anawapatiliza wana maovu za baba zao, lakini mwishoni akatoa solution, akasema anawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo kitu kiko pale pale, anawarehemu wale watakaompendeza na kuzishika amri zake. Kwa hiyo yes,
Amen. Nani?
amen, amen.
Amen. Asante sana. And I'm glad umerudia katika hiyo sentence kwamba nilichokuwa nataka kuderive ni kwamba kuna ambao watapata msamaha by default kwa kutenda yale yaliyo mema, right? Kwa kutimiza yale ambayo Mungu anahitaji kule kwa kule, hata kama hujaweza kukiri kwa mdomo, na kama niko wrong tuwekane sawa, haujakiri kwa mdomo, lakini kwa kuishi vile ambavyo Mungu anataka, unakuwa automatically ama by default umeweza kujisafishia lile tambara chafu ambalo ulikuwa limekuzunguka lenye mfumo wa laana ambayo haikukuhusu, umekutana nayo katika familia. Nikaribishe mtu mwingine kama yupo. Tuna dakika kama 4 hivi kabla tujamaliza kipindi. Amen. Basi kwa ukimya huo, ngoja nirudi zangu Virginia. Dada yangu dada Anna Jacob, tuko vizuri?
Ndiyo mtumishi wa Mungu, tuko vizuri sana na nawashukuru wote waliotoa michango yao. Asanteni sana, mbarikiwe.
Amen. Asante sana, asante sana. Naam, tuchangamkie muda. Kama kuna mtu ana swali la ziada, karibu. Kama inawezekana kupata nafasi ya kujibu swali mojawapo kwa siku ya leo kwa sababu ya muda, karibu.
Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika line, jina la kwanza na pale ulipo. Na kuona Margaret kutoka pale DC umebonyeza and then ukaondoka. Kama uko tayari, karibu. Unabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu. Aha.
Brother J,
Na
kuongezea hapo hiyo
unasikika lakini line haipo clear unfortunately.
nisikia sasa hivi.
Sasa hivi ni better. Aha, karibu.
Yeah, nilikuwa nataka niongezee pale ambapo ulikuwa umesema kwamba yani unaweza kupata msamaha kwa Yesu Kristo kwa yaliyo mema ambayo Mungu anapenda, lakini mimi nachojua kwamba kwenye Warumi, sikumbuki ni sura ipi, nasema mtu anapata wokovu kwa kuamini moyoni, alafu anapokiri kwa kinywa ndio anapata wokovu. Yaani huwezi tu ukawa unatenda matendo mema alafu bado hujaamini na wala hujakiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako ukapata ile neema ya wokovu. Lazima uamini moyoni, lakini pia lazima ukiri kwa kinywa, ndio unaupata ule msamaha na unapata wokovu. Lakini pia tukiangalia hata Kornelio alikuwa anatenda mambo mema sana, mambo mazuri, anatoa sadaka na nini, lakini ilifikia point Mungu akaona kwamba huyu mtu anafanya mema lakini amepungukiwa na kitu. Kwa hiyo ndo tunasoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Matendo kwamba Mungu alimtuma malaika kumsemesha Kornelio kwamba atume watu kwenda kwa Petro amwambie nini kinachompasa kufanya ili apate kuipokea neema ya wokovu. Na tunajua Petro alipokuja alisemezana naye, yeye pamoja na familia yake walipoamini na kukiri wakapata wokovu. Kwa hiyo kutenda mema pasipo kuamini na kukiri kwa kinywa haitoshi, lazima ukiri kama neno la Mungu linavyosema kwenye kitabu cha Warumi. Ni hivyo tu, asante.
Amen. Amen. Sana sana dangu Margaret kutoka pale DC kwa changizo zuri hilo. Nakaribisha mtu mwingine. Unaanza kubonyeza alama nyota nambari 6. Star 6, karibu. Nafasi ya pekee ambayo aidha unaweza ukaleta swali jipya, nafikiri tuna dakika kadhaa unaweza kujaribisha, ama B ulitaka kuchangia swali fulani nyuma lakini muda haukutosha. Nakupa dakika 3 kwa sasa hivi, karibu. Na nitatoa sekunde nyingine kama 10 kama kuna ukimya, basi nafikiri mtakuwa mmenipa agano la kuweza kumaliza kipindi kwa siku ya leo. Kipindi ni cha Umoja Bible Study kinachorejea kwa hisani makanisa ya Umoja. Tupo hewani katika kipindi hiki kila Alhamisi saa 1 za usiku, saa 9 alfajiri kwa kule nyumbani East Africa, na ni kipindi ambacho tuko hewani kwa dakika 60 katika majuma matatu ya mwanzo, ile Alhamisi ya mwisho wa mwezi kama ilikuwa ni wiki ya 4 ama ni wiki ya 5 kutokana na baadhi ya miezi, tunakuwa hewani kwa dakika 90 katika staili hii ya leo ya kipindi cha maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka kusubscribe katika channel yetu ya YouTube inaitwa Umoja Bible Study. Una subscribe and then unagonga kengele. Usipogonga kengele, tukiwa tumeposti vipindi vyetu vipya pale, utapata notification. Kwa hivyo cha kwanza una subscribe, inakuwa ni upande wa kulia chini, and then pembeni yake pale utakuta kengele ile. Kwa tunaposti vipindi hivi kwa manufaa yenu. Kwa hivyo kumbuka kupita kule na kusubscribe na kugonga kengele upate vipindi vingine. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, kama una swali, kama una changizo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Yeah, huyu ni Jackie kutoka hapa Ohio. Mi niko na swali. I mean,
Aha.
Nishawahi kusikia watumishi wengine wakihubiri kwamba juu ya kutoa tithe. I think inaitwa zaka, tithe. Sasa argument ilikuwa kwamba sio lazima watu watoe tithe because haijazungumziwa New Testament. Na sababu alikuwa anasema hivyo ni kwamba siku hizi watu wanatumia sana kuthreaten watu, usipotoa hautawahi kubarikiwa, usipotoa hautaenda mbinguni, usipotoa vitu, yani mafundisho mengi hapo nje. Sijui maoni ya watu yako aje. Mi najua, I mean, vile mi nimekuwa, mi ni Pentecost, so I know that I've been raised to give. Sasa nasikianga hiyo mafundisho nashindwa, yani kuna ukweli hapo. I mean, wanasema sio lazima mtu atoe, wanasema Mungu amemzungumzia sana kutoa, kutolea, like kusaidia watu wasiojiweza, the poor people more than, yani kutoa. Wanasema hiyo tithe ni mambo ya Old Testament.
Na swali lako linasema, je, usipotoa inakuwaje?
Yeah, yani vile wanafundisha, I think yani alikuwa anasema sio lazima watu watoe, sababu haija kwa New Testament halijazungumziwa sana.
Okay. Aha.
Yani sijui kama wanafuata tu New Testament, wanasema sasa vile Yesu alikuja, walisema Yesu hakuwahi kusema watu watoe fungu la kumi.
Amen. Sana sana katika swali lako dadangu Jackie kutoka pale Ohio. Nilikuwa nimebaki na wewe kidogo kwa sababu umeweka vitu ambavyo watu bado tunavichanganya, right? Zaka na tithe. Tithe ni fungu la kumi ambalo haina maelezo. Hiyo ni fungu lako la kumi.
Yani ni tithe.
Kwa hiyo unapata kwenye zaka na vitu vingine tithe.
Ni tithe. Ni tithe. Mm-hmm.
Aha. Yeah.
Yeah, ni tithe.
Kwani okay.
Samahani, Kiswahili kwangu ni kidogo.
No, haina neno, tunaekana sawa. Tunaekana sawa tu. Aha. Tunaekana sawa.
Yeah.
Kwa hivyo basi kama hivyo nina take swali lako ninasema, je, nini kitamtokea yule ambaye hatoi fungu la kumi? Nitakuwa nimekusoma vizuri katika swali lako? Unataka kujua nini kitamtokea kama okay.
Yeah, ndio.
Amen. Sana sana.
Yani kama hayo mm-hmm.
Na ni swali zuri kwa kweli kwa sababu yeah. Amen. Sana sana. Aha, swali liko very specific jamani. Fungu la kumi kwa ambao hatutoi. What will happen to you? Biblia inasemaje? Angalia simu yako, alama nyota nambari 6.
Amina.
Ha? Alama nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana,
Nafikiri nani Bibi Favor huyo?
haleluya. Ni mimi Favor. Twende kwa maneno ya Mungu yako wazi.
Amen, karibu.
Maneno ya Mungu yako wazi. Malaki inasemaje? Ukienda katika Malaki, Mungu wangu, natafuta miwani yangu iko mbali. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya. Malaki iko wazi, inatuambia wazi wazi. Haya, nitasoma kama maneno yaliyoandikwa Malaki sura ya 3. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mumelaaniwa. Sikia hiyo laana. Nyie mumelaaniwa kwa rahana, maana mnaniibia mimi, naam na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani mwangu, kiwepo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mujue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata pasiwepo nafasi ya kutosha au la. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipotoa rahana, usipotoa fungu la kumi unakaribisha rahana. La pili, hata mbingu utaiona mbingu, maana madirisha ya mbingu hata yafungua, na Mungu awabariki. Hiyo ni mali ya Mungu, sio ya kwako.
Amen. Amen. Asante sana katika hilo. Swali lake limekwenda pale pale moja kwa moja, nyundo na msumari, na nimefurahi kweli kweli kwa sababu ya muda, nikatamani nipate jibu ambalo litakwenda moja kwa moja. Kwa hivyo nitaenda Ohio.
Bwana Yesu asifiwe.
Samahani, mi nafikiri hujamuelewa.
Amen, amen. Naam.
Anajua kwamba anasema yeye ni Mpentekoste, anaamini kwamba kutoa fungu la kumi ni wajibu na ni amri ya Mungu, lakini anasema, anauliza kuna mafundisho mengine wanasema fungu la kumi limetajwa tu kutoa lazima ya kutoa kwenye Agano la Kale, na toka Yesu amekuja limetenguliwa, yani kwenye Agano Jipya hakuna inapozungumziwa laana kwenye kutoa fungu la kumi. Naona ndio swali lake hilo kama nilivyomuelewa. Anasema sasa, ndo anasema je, ni kweli ya kwamba anasema Yesu hakuzungumzia fungu la kumi kwenye Agano Jipya?
Aha, ngoja nirudi Ohio. Dada Jackie, je, mama Kioma amekusoma vizuri zaidi? Alama ya nyota nambari 6, star 6. Dada Jackie, Ohio.
Nadhani Mama Kioma amemwelewa vizuri zaidi, ndivyo alikuwa anamaanisha agano
Aha.
kwenye Agano Jipya halijazungumzwa, imezungumzwa kwenye Agano la Kale kama Bibi Favor alivyorefaa. La Jack Otiso ni kwenye Agano Jipya.
Amen. Sasa kabla sijamaliza kipindi ni kuruhusu uchangie hapo. Au umerudi? Aha.
Sorry, nilikuwa muted. Yeah, ameeleza vizuri kabisa. Ndio ilikuwa swali langu, yaani la New Testament. Mi naelewa vile kunasema Old Testament, naelewa. Ni
Amen.
swali ni New Testament, Yesu hakuzungumzia, ndio nilikuwa nauliza.
Asante. Basi tuko vizuri. Basi nitamkaribisha mchungaji atajaribisha kulijibu hilo, and then kwa sababu ya muda kama dada Jackie akiwa anataka nyongeza, then tutaliweka kiporo, tutaanza nalo katika kipindi chetu kijacho cha maswali na majibu. Mchungaji, naomba tusaidie katika hilo. Karibu.
Amen. Kwanza nishukuru kwa maswali yote ya leo na kwa kujibu swali ambalo limeulizwa. Mara nyingi tunarefaa kwenye kitabu cha Malaki tunapozungumzia fungu la kumi, lakini ukisoma Zaburi na vitabu vingine unaona kabisa vitu vyote ni mali ya Mungu. Biblia inasema mbingu na nchi na vyote vinavyoijaza ni mali yake, hakuna kitu ambacho ni cha mtu. In fact 100% ya kitu unachokipata ni cha Mungu. Unapotoa ile 10% ni kwa vile Mungu amechuzi tu kuchukua 10%, lakini yote Biblia inasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, namna wote wakao humo ni mali yake. Kwa hiyo tunapotoa sehemu ya kumi ni favor tu Mungu ametupa ya kutoa fungu la kumi, lakini yote ni mali ya Bwana. Na whether utatoa kwa kupenda, Mungu sehemu yake ataichukua. Sasa ukija kwenye Agano Jipya, Yesu alisema amri mpya nawapa, na akasema amri mpya mpendane. Na kabla hajasema mpendane, akasema kwanza mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote, alafu unampenda jirani kama nafsi yako. Sasa Yesu anajua ya kwamba mtu yoyote ambaye ameamua kumpokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Yesu akawa ni namba moja. Giving sio tatizo. Yeye anajua hiyo kwamba mtu akishaokoka akampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa ukweli, achilia hii ya geresha, kwa ukweli, giving au utoaji kwake sio tatizo. Na huwa mtu wa namna hiyo hatoi fungu la kumi, yeye anatoa zaidi ya fungu la kumi. Mfano mzuri ni Rick Warren. Rick Warren yuko California, mchungaji wa kanisa moja pale, amestaafu sasa.
Yeye ali reverse ile 10%, akasema atatoa 90%, ata save 10%. Na hiyo ndio imekuwa formula yake. Na watu mnajua ya kwamba Rick Warren ni kati ya watu ambao wamebarikiwa duniani. Vitabu vyake viwili alivyoviandika, Purpose Driven Church na Purpose Driven Life, mnajua vimekuwa ni kati ya vitabu best kwenye karne ya 20. Ameuza, ameuza, ameuza. Anafanya mambo makubwa, anawashauri marais, anashauri viongozi wakubwa, ma CEO. Lakini kwa sababu alishika hiyo principle moja, alikeep 10%, 90% akatoa. Unapomjua Yesu, fungu la kumi sio tatizo. Ukiona mtu ana struggle kwenye fungu la kumi, bado hajamjua Yesu. Lakini akimjua Yesu, hata atakuwa na swali la kuulizia, kwa sababu anajua vitu vyote ni mali ya Mungu. Na ndio maana Yesu akuzungumzia mambo ya fungu la kumi. Alijua tu kwamba mtu akinijua mimi, nikaingia nikafanya makao ndani yake, then sio yeye tena, ni mimi ndani yake. Ndio maana Paulo anasema si mimi naishi, bali ni Kristo ndani yangu. Anasema sio mimi naishi, ni Kristo ndani yako. Sasa kama Kristo anaishi ndani yako, unajikuta kila kitu ni mali yake, na utapata shida kwenye jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa jibu hilo, Mchungaji Nasua. Yamekuwa amekuchuririka hapa, comments zinaingia kuhusiana na swali hili. Nafikiri dawati tunajaribisha kuona kama tunaweza tukaendelea na hili swali kwa wale ambao hawatapata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo. Ni kitu ambacho kumbe kinawasumbua wengi, na watu watatu ambao wamecomment hapa wamekuwa wana comment kulisema Agano Jipya linasemaje. Part of it mchungaji amezungumza, but naona kuna kiu. Kwa hivyo naomba tuendelee na hili. Dada yangu Jackie O kutoka pale Ohio, naomba tuendelee na hili katika kipindi chetu kijacho kile cha mwisho wa mwezi, kama utatupa idhini hiyo.
Amen, amen. Nimekubali.
Amen. Asante sana, asante sana. Lakini ni swali ambalo linahitaji discussion ndefu, na sisi tunapenda kukaa ndani ya muda ambao tumeshautafuna kwa dakika 6. Mtatuia radhi katika hilo, lakini tunachukua nafasi hii basi kumkaribisha mchungaji, atatoa na saa zake za siku ya leo and then atatualisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji Nasua.
Amen. Basi nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi kizima na kwa ajili ya maswali. Basi tutakwenda kwenye declaration yetu ya leo. Declaration yetu ya mwezi huu ni kukataa mauaji ya halaiki kwa kutumia silaha katika nchi ya Marekani na katika state yako. Lakini kama uko Canada, uko Germany, uko Kenya, uko mahali popote ulipo, utakwenda kukataa pale kwenye eneo lako. Basi twendeni kwenye hilo. Baba na Mungu wa rehema,
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba wa mbinguni, tunanyenyekea mbele zako Mungu wa rehema.
asante Mungu kwa sababu umesema katika neno lako
Baba Mungu
Tunakushukuru kwa kibali hiki ambacho umetupa Baba kuwa mbele zako
wawili au watatu aloomba
Madhabahu ya Outreach Baba, tunaposimama kupinga mauaji ya
tunapokwenda kukataa hii roho
siku ya haya Mungu
halaiki katika state ya Amerika na katika taifa la Amerika na
tunakataa mauaji katika state ya
ya Marekani
katika state yangu ya Illinois.
Illinois katika jina la Yesu ninaikemea katika jina la Yesu Kristo ali hai.
Kwa jina la Yesu Baba, ninapinga mauaji katika maduka za mall, katika viwanja vya ndege, katika
Hii roho ya mauaji naifuta katika state ya Illinois kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
yanayosimama
mabasi
Yesu
ya kuua kwa
milioni Amerika, kwenye
ninaifuta, ninaifuta,
au
mashule, kwenye parki, popote kwenye
haitasambaa kwa ajili ya watoto wangu kwa
katika
mikusanyiko, kwenye community, majumbani,
jina la Yesu ninaifuta, naifuta, ninafuta
asante
tunapinga, napinga, napinga kwa jina la Yesu, napinga kwa jina la Yesu.
hii roho ya mauaji katika Marekani yote ninaifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hayana
kwa sababu
kwa jina la Yesu.
mamlaka, hayana uwezo katika jina la Yesu.
Hii roho ya mauaji ninaiteketeza katika jina la Yesu,
Ninafuta
Baba
ninaifuta kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
mafuta fulani zote ambazo zinapangwa kwa ajili ya mauaji, tunazifuta kwa jina la
moja.
katika jina la Yesu tunakataa, tunaangamiza, tunateketeza hii roho ya mauaji katika state ya Illinois, ninaifuta kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu ali hai, katika jina la Yesu.
Yesu. Tunafuta kila silaha, tunaiteketeza kabisa na kuiharibu kabisa silaha ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya maangamizo hayo. Kwa jina la Yesu hazina uwezo wala mamlaka.
Na katika Marekani nzima ninafuta hii roho ya mauaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunasimama na neno la Marko 12:31 uliyotuambia kwamba tuwapende jirani
Na Ya Yesu, kwa jina la Yesu ishindwe katika jina la Yesu aliye hai.
Kama nafsi yetu. Baba, tunaomba pendo hili likatawale katika nchi yetu wanadamu, katika nchi yetu yangu ya New Jersey na katika taifa hili la Amerika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaikataa, tunaisambaratisha, tunaiteketeza, maana tumepewa mamlaka ya kuteketeza na kuangamiza katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu usikiaye, wewe ni Mungu ujibuye, na hata sasa Baba hakika umetusikia na unatujibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Asante Mungu mwaminifu, asante Mungu umeshatenda mambo Baba sio Mungu wa rehema, uinuliwe Bwana mabwana. Hayatatokea mauaji katika Marekani yote, hayatatokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen.
Hakuna mauaji tena katika jina la Yesu.
Tunakuinua, tunakutukuza leo milele na milele.
Amen. Amen.
Amen.
Tunakuomba Baba na kukushukuru.
Amen.
Amen, amen.
Basi nichukue nafasi pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana, dada Jerry Mkony, Sister Hilda Byabato-Curry pamoja na Jimmy Msemo kwa kazi kubwa na nzuri. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu wote, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Sana sana mchungaji kiongozi makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua kwa nasaha zako na kutuaisha kipindi kwa sala jioni. Dawati, napenda kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho, specifically ambao walipata nafasi ya kuuliza maswali kwa siku ya leo. Brother Allen tuko pale Houston, Baby Favor, mtumishi wa Mungu Anna Jacob kutoka pale Virginia. Swali la mwisho ilitoka kwa dada yangu Jackie kutoka pale Ohio. Wote ambao tulipata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo, Sister Josephine kutoka pale Houston, dada Msagati, Olivia kutoka pale New Jersey, Dr. Winnie kutoka pale Washington State, na ambao vile walipata nafasi ya kujibu zaidi ya mara moja. Mtumishi wa Mungu mamangu Mama Kioma kutoka pale Dallas, Texas, mtumishi wa Mungu mchungaji Janet Kapangalamuna kutoka pale Minnesota, dada Sofia wa Florida. Naangalia mtu mwingine ambaye inawezekana sija kunukuu vizuri hapo, utanisamehe, lakini nafikiri naweza kukamata wote ambao tuliweza kupata nafasi ya kuchangia siku ya leo. Naam, kumbuka mwisho kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi kipya cha Bible Study, ikiwa ni kipindi kile cha dakika 60 ambacho tutapata nafasi ya kupata somo jipya. Kuwa standby, somo kubwa kabisa zuri la kusisimua. Prayer line itakuwa tena hewani kama kawaida saa 12 alfajiri kwa saa za pale Texas katika namba ile ya prayer line. Na kwa jioni leo basi, kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na Brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tuwatakie wote amani ya Bwana. Tukutane tena wiki ijayo. Na kwa wale ambao ni marafiki wa kipindi hiki kwa siku ya leo, basi mwenzetu katika dawati letu hili la Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, leo ni birthday yake ya kuzaliwa. Amebakia pale pale alipokuwa mwaka jana, hajaongezeka chochote. Basi tunamshukuru Mungu katika umri mpya ambao ameweza kumkabidhi na kumwamini tena. Kupata nafasi mtumie message, kupata nafasi msalimie, kupata nafasi endelea kumwombea yeye na maisha yake na familia yake katika mwaka huu mpya anaoanza. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.